Ukisikia tunakufana fashion ujue msimu huu wa joto. Mtu katupia mkoti kama yuko Arusha, juu ana wigi, ana kope, ana mikucha. Kwani vipi ndugu yangu? Basi leo tutazungumza Mgundini kuhusiana na changamoto ya urembo na jua hili, joto hili. Tunawezaje kuishi na mawigi wiki mbili, wiki tatu, rasta, eh? Tunakaaje? Ndugu zangu utawasikia. Naitwa Kamshange mama wa Mgundini, wanaita engineer wa Uswahilini. Karibu.
Sasa wewe tunalingana.
Sijui nimwamkie hata sielewi, naona mvi. Yaani hata sielewi.
Unaona tunalingana. Mimi changanya mvi.
Mwenzangu. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijamwona watu wazima wengine ukiwaamkia mtihani.
Ah, sio mtu mzima mimi. Mimi napenda heshima yangu.
Maana hapa najiuliza niamkie nifanyaje, maana naona mvi hizo ni mvi au bridge?
Ndio mvi, umri ushaenda.
Jamani sawa. Haya, nikushukuru kwanza kwa kuanalika hapa barazani kwako kabla ya yote.
Karibu.
Haya, dada yangu niambie unaitwa nani?
Naitwa Ana Makoe.
Dada Ana, unazungumziaje msimu huu wa joto na changamoto zetu za urembo, za kusuka, za kujipodoa?
Changamoto zipo kwa sababu ukitaka urembo la sharti uzurike.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto mbalimbali tunakutana nazo kwamba kipindi hiki cha joto sisi tuliosuka rasta hizi mara nyingi unakuta unapata tatizo la kuwashwashwa nywele kwa sababu ya ile joto. Kwa hiyo kwa sababu ndo kama nilivyokuambia mwanzo kwamba ukitaka urembo sharti uzurike, unavumilia.
Urembo uzurike. Ukitaka uzuri sharti uzurike. Kwa hiyo tunavumilia hivyo hivyo, joto tunavumilia, mvua tunavumilia. Wewe maximum unapenda kukaga na nywele muda gani?
Mimi napenda kukaa nywele wiki mbili kama ni rasta kwa sababu zile huwezi kufumua kila wakati. Kwanza kuziandaa mtihani.
Kwanza kusuka kwenye mtihani.
Kwa hiyo unakaa nazo wiki mbili, umezidisha sana wiki tatu, lakini wakati huo unazikosha, unazikausha kwenye mashine, tunaenda kwenye dryer.
Lakini kuna wale ambao wanakaga na nywele, hata sisi wasichana wenzao tunawaona. Yaani nywele umekaa na msichana mwenzako unasikia harufu. Hata sisi wasichana tunaona hizo changamoto zinatupitia. Hujawahi kukutana na hao watu dogo zako, majirani zako wanaokuja dukani?
Nimeshawahi, mimi mwenyewe nilikuwa nasuka watu, lakini kwa sababu ya changamoto kama hizo nikaamua hata kuwasuka tena siwasuki kwa sababu nakuta nywele ni chafu. Na hiyo inatokana na nini? Kwamba mtu anataka nywele kama hizi za kwetu rasta, lazima uwe na pesa kidogo. Kama huna pesa huwezi kuzihudumia. Kwa hiyo unatakiwa uhudumie, utoe huduma kwenye nywele zako.
Haya, kipindi ambacho ulikuwa unasuka kitu gani uliwahi kukutana nacho? Mtu alikuja na nywele yake ilikuwa ina ipi? Yaani hadi ukasema yeye sitaki tena kusuka.
Yaani nywele ni nyeusi lakini unakuta nywele ni nyeupe. Nywele nyeupe kwa maana ya kwamba zile mba zote ziko kwenye nywele, nywele haina mafuta, yani
Haitamani.
haitamaniki yani. Nywele inatakiwa matunzo. Ukiwa unataka kuwa na nywele lazima uzitunze. Uwe na mafuta yake, una nani shampoo. Kwa hiyo wakati mwingine hata wewe mwenyewe nyumbani unaweza kuzikosha nywele kwa shampoo, sio lazima saluni.
Sio lazima saluni.
Na vile vile mafuta ya nazi pia yapo, ni mazuri tu kwa nywele. Nywele kama yako ni kavu, pia vile vile lazima ujue nywele yako. Kama nywele yako ni kavu, tumia mafuta ambayo yanakaa kwenye nywele muda mrefu, kama mafuta ambayo yanachanganywa na avocado, mafuta ya nazi, hivyo.
Nimeona mfumo mdada nywele. Changamoto za urembo kwenye kipindi cha jua kali iko vipi? Hebu niambie kwa haraka haraka. Nimeona umejifunga kilemba, sijui umesuka, sijui umenyoa.
Mimi nimefunga tu kilemba hivi, nimeamua tu, lakini na joto hili ukikutana umevaa na wigi, ndugu yangu unaweza ukalivua ukalitia kwenye pochi.
Ah, lakini kuna mawigi mengine si mepesi.
Yaani nakwambia hivi, hizo umesuka nywele tano tu, utakapoingia bafuni lazima uzitie maji.
Mtihani.
Sasa hilo wigi utakapoondoka nalo kutoka nyumbani na joto kama hili, unaweza kashangaa ukaangalia kushoto kulia, unaliingiza kwenye pochi.
Ngoja kwanza. Na shoga yangu hapa amevaa wigi. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Rebeka.
Rebeka, shoga yangu, naomba nikuulize swali. Mimi mwenyewe napenda urembo, lakini sasa changamoto zipi tunazipitia hasa kwenye huu msimu wa jua kali?
Mi naona kawaida tu. Kwa sababu nishazoea.
Joto halikusumbui.
Halinisumbui.
Haya. Wigi lako linaonekana umelichana vizuri, umelipasi vizuri. Unazungumzaje wale sana ambao wakivaa mawigi lakini yani kama vile kalitoa kwenye mfuko kalivaa, huyu anaondoka, kaamka kalitoa kwenye mfuko kalivaa, au mtu anaweka kope anakaa nazo miezi miwili, mtu anaweka kucha hazitoi. Unazungumzaje hasa katika msimu huu wa joto au hata kama maisha ya kila siku?
Mi naona tu ni ubailiona kwa sababu wengine wanasema maisha kwa sasa ni magumu. Kwa hiyo ndio maana wanaamua wafanye hivyo.
Kufanyaje kushinda na hii joto?
Labda kuweka kope kukaa nazo miezi miwili mitatu.
Mbona mtihani? Sasa kope miezi miwili mitatu inakuwaje? Uso kwa jamani, ukitoka hapo inakuwaje? Samahani, ulishawahi kuweka kope?
Nishawahi kuweka.
Ukiweka kope unakaa nazo muda gani?
Katika urembo ambao ulinishinda ndo huo.
Kwa nini?
Siwezi, naona macho ni mazito.
Kucha
Nabandika.
unakaa nazo muda gani?
Kwa sababu napendelea sana kula kucha, kwa hata nikiweka naweza nikaweka leo, lakini nikajisahau nikajua kucha zangu nikang'ata.
Mambo salama za kwako?
Inakuwaje shwari? Kama kaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Hijati Mchapa Kisiwa.
Mchapa nini?
Kisiwa, kisiwa.
Mchapa Kisiwa jina la ukoo limetoka wapi? Mbona Mchapa Kisiwa tena hapa mna kisiwa?
Ah no, unajua bana mambo bana haya yanatoka mbali sana. Kwa hiyo ah no, mimi ni mtu ah no, mimi ni Mzanzibari lakini ambaye nimekulia Mtwara na Songea kidogo.
Wewe umetoka Zanzibar? Mafia. Sasa Mchapa Kisiwa imekujaje?
Ah, unajua wazee bana mambo haya toka mbali nini na nini, mwisho wa siku tena watu hawa mambo haya tena kisiwa mwisho wa siku hivyo.
Haya, hebu niambie kakaangu.
Eh. Mm.
Kwenye msimu huu wa joto, jua kali balaa, changamoto ipi ya urembo inakukwaza kutoka kwetu sisi wanawake?
Mm. Ah, bana mimi bana hakuna changamoto yoyote bana.
Eh?
Eh.
Wewe fresh.
Ah, mi baridi. Mimi bana mke wangu bana nilipia kwanza nilipita kwenye msimu wa joto. Ilikuwa ni msimu wa joto kama hivi ninavyokuambia. Alikuwa anafanya kazi Mchikichini. Mimi nakumbuka wakati huo nilikuwa nakaa Temeke Yombo. Lakini shughuli zangu nilikuwa nafanyia Sinza. Lakini bana nilikuwa natoka Yombo tu Sinza. Sinza nikifanya shughuli zangu tu. Mchikichini baba. Na shughuli zangu mimi Sinza nilikuwa namaliza mapema. Ah, mpaka kama sasa hivi niko Mchikichini. Jua kali niko hapa. Mchikichini hapa.
Na yeye jua kali liko hapa.
Anasubiria.
Wote mmetoa.
Ah, kama kawa.
Hata mnakumbatianaje hapo?
Bana mimi namwagi huku namwagi huku baba baridi na kwa nini?
Mkalio juu. Mnajua mna nini?
Sasa nakumbuka kipindi hiyo nilikuwa nanunuaga maji ya shilingi 200. Na kunywa mimi nusu, nusu nampa mke wangu. Mchikichini hapo, jua kali.
Lakini alikuwa anavaa wigi kwani?
Wigi makeup namtilika mpaka michirizi namtoka ile.
Mapenzi upofu walai.
Sasa mimi namwambia inakuwaje? Akamwambia bana mimi nakupenda hivyo. Nikamwambia na mimi nataka hivyo hivyo. Asikwambie mtu nakwambia. Yani vile vile mimi nataka vile vile.
Hivyo hivyo
Kwa sababu jua yeye, jua mimi nilikuwa najua kama
kasharibu.
yaani mbona nakuwa kama atakuniongopea hivi. Ah, ngaja nikagundua kumbe mwenzangu ana real love ile.
Okay, ukiachia mbali mke wako, ni watu gani hasa kwenye jamii wanakukwaza warembo warembo hao?
Ah, ambao wana fake life. Unajua nishaishi mazingira ambayo watu wengi wapo wanajichanganya, wanajimix nini na nini na nini na nini, lakini nikishamkuta, unajua kuna dada mwingine ambaye ukishamuona kama huyu dada unajua huyu ni natural ujue huyu. Alafu baadaye baada ya miaka miwili au miezi miwili miezi mitatu unajua dada mbona kama haeleweki hivi? Anakuwa sio, anakuwa ananikwaza sana. Napenda mtu ambaye ni natural, yuko real na maisha yake. Yes, kama hata anakuja nini hodi na bang na, yani fresh kabisa.
Mambo?
How are you?
I'm fine. How about you?
I'm very happy to see you so that we can make business.
Let's do business.
Sasa yeah, me just what you wanna talk, tell me.
Nilikuwa nataka kukwambia hivi. Unawazungumzaje wanawake ambao wanavaa mawigi kipindi hiki cha msimu wa joto? Kwa kuwa wewe umeshatembea sana, ushakutana na watu sana. Hebu zungumzie kwa haraka haraka wanawake wa huku, changamoto ipi ya urembo inakukwaza ya wanawake?
Mazingira ya hapa kwanza joto. Alafu joto sasa kofia. Sasa mi naona kwa kweli wajaribu tu kukata yani style cutting upala, wakate tu upala. Kwa sababu joto kwanza. Hivi kweli wakati upala hata mtu unampenda kidogo upendi nywele ambazo sio zake, wengine ni marasta nini, dread man. Mi much better kama wanakuwa na nywele zao za asili because anaziosha, anaweza ka treat very well. You understand?
Yeah. Kwa nini umefumua nywele?
Ah, nywele ninahisi zinaniwashawasha tu hapa.
Huwa unapendelea kukaa na nywele muda gani? Wiki, mwezi, miezi?
Siku 2 au 3.
Hata kama umesuka rasta?
Eh, joto.
Vipi sasa wale wanaokaga na nywele miezi, wiki?
Au mwenzangu sijui. Kwanza kwa mimi napenda kukaa siku 2 siku 3 kwa sababu na mdogo wangu hapa kila siku ananisuka.
Huyu ndo anakusuka?
Kwa hiyo au huku pembeni.
Shoga yangu, kumbe kazi yako kusuka watu mwenyewe, kazi yako kuweka wigi tu. Hutaki kusuka kwa nini?
Kwa hiyo sisi tunaona yani leo nabadilisha hivi, kesho nabadilisha hivi, maisha yanaendelea.
Kaka mambo?
Poa, vipi bana?
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Eto'o, maarufu sana Samuel Eto'o au ukipenda Abdul Latifu sana tu.
Asa Samuel Eto'o ametoka wapi? Wewe si mchezaji kwa Cameroon, sio kwa wapi?
Mimi ndo pacha yake Mkameruni, ndo mimi pacha yake yani.
Wewe kama wewe mwanaume, msichana wako ndo kaja na kama vitu kama hivyo, unamwambia, unavumilia au nihadisie kidogo kipindi cha joto kuna demu wako gani alikujaga na wigi ukatamani kupiga chafya lakini ukashindwa?
Unajua kila kitu kinaenda na mazingira. Mazingira kutokana nataka uyaandae mwenyewe. Mimi siwezi kukubali na demu wangu akawa na wigi anakaa nalo siku 8, siku 9, inakuwa sio kweli. Lazima nimpangilie mazingira ambayo nikikaa naye ni enjoy, sio nikae naye kama nimekaa na jalalani au vipi. Sababu nitakuwa kama chizi akiweza kukaa jalalani, yani kusikia harufu mbovu namna ile ni enjoy na ni fly. Lazima nimwandalie mazingira ambayo nikikaa naye ni enjoy sana yani. Mtoto ananukia na kila kitu, lakini unakaa na mtu wigi linanuka, lazima nikwambie mama, hapa sio kweli. Na maana hata kama nafurahi na enjoy na nini, lakini kifika mle nikikusogelea tunaona leo bwana kitimtimu budege au
Budege ndo nini?
budege gari la taka hilo gari yako hapo. Ndio linaitwa budege hilo dada.
Hivi kuna wale ambao wanakaga na rasta mwezi au nani hivi inakuwaje budege au kidogo hivyo hivyo anili unavumilia vumilia?
Au unajifanya watu wa kutengeneza mazingira yao, lakini kwa sisi tunawaita budege kwa sababu ukikaa naye mtu kama huyo ujue hata kama hujua kuwa unadili naye, ila katika story naye tu utasikia tu linanuka kwa sababu joto kali sasa hivi. Alafu isitoshe kwenye kuoga sometimes maji yanaingia nini, na mazingira yetu yalivyo, ujue hali ya hewa ya kwetu inabadilika muda kwa muda. Unaweza kutoka hapo umeenda zako town, alafu mvua njiani umenyesha, hauna ile madudu yao makofia ya kuvaa kichwani na kwa muda ule yana, au sehemu ulipokuwepo ni kidogo far away, akimbie mpaka wa sehemu pa kujificha, kashaloa nywele. Kwa hiyo akirudi nyumbani atuzuga tu ka kwenye madraya, sio anaita madraya ni kukausha kausha, lakini haiwezi kuwa sahihi sana.
Wewe kama wewe binafsi huo unampaga msichana wako nywele za kusuka kwa wiki mara ngapi au kwa mwezi mara ngapi?
Mimi mke wangu kila Jumapili lazima asuke. Kila Jumapili.
Mistari au ndo zile nywele zetu za bei ghali?
Design yoyote, lakini kila Jumapili abadilishe mfumo yani.
Haya, kwa haraka haraka naomba unipe kisanga. Hata kama sio leo, jana, majuzi, kipindi hiko unakuwa uliwahi kukutana na mtu ambaye ana nywele ilikuwaje yani ya barasta, wigi? Ulimwambia, ulijikausha, ulivunga? Hebu nihadithie bwana, usijifanye hujawahi kukutana na watu wa namna hiyo.
Mimi nilikutana naye mtu kama huyo, lakini mbali sana, sio hapa Dar es Salaam. Mimi nilikutana na Chingwea huko. Na Chingwea Mtwara huko ndani ndani huko. Si unajua bwana katika harakati zetu za mpira namna gani nini. Kitambo hiyo under 20. Sio jana sio juzi, maana mama watoto asione kama hivi na akaanza kuyumba.
Na kweli.
Ushaelewa vizuri.
Wifi tulia, hiyo zamani, hii kama hadithi, ilikuwaje?
Hiyo kitambo kama hadithi. Au mama watoto sio katika harakati zetu tu tumeshinda shinda ni tumefurahi nini, nikaona da kimwali ndo hichi mtoto kajipendezesha nini namna gani, kumbe lile wigi aibu alipolitoa. Mimi naamini sio kama alikuwa kaliazima anaonyesha mimi advertise, kumbe kaja kuonesha sio advertise, kaja kuonesha matatizo.
Aya, ulimwambiaje?
Mimi nilimwambia mama, sema sikiliza, ile dude sio lako au la kwako. Kwa nini unaniuliza hivyo? Nikamwambia nisikilize vizuri. Kwa sababu nafurahi na wewe, lakini kuna hali ya hewa hapa katikati.
Imeingiliana.
Nikikusogelea maana hata zile fikira na wewe tena zinakata.
Joto.
Joto kali afu pumzi na kwa sipati ile hali ya hewa ninayoitaka, harufu yenyewe imekuwa balaa.
Baba tena bado pumzi.
Yaani harufu ikiwa mbaya ujue pumzi upati vizuri.
Kwa sababu nakuwa mmesogeleana.
Sasa nishasogeleana mama, hata tuko kwenye mishemishe. Mida Roma inakuwa hatari, mida Roma.
Kwa sasa ilikuwaje ile wigi ulimnunulia lingine, alikuwa disia sio lake, alienda kulifua, alienda kuliosha, hebu niambie mwisho wa siku.
Kutokana tulikutana kwenye vipengele na tulikutana ile mida Roma. Mimi nikambidi nimuelezee tu, lakini asubuhi kwamba nilitoka unyoa hajaniona tena. Maana hata ile buku mbili buku tatu hakuipata.
Uliondoka yayo kama mchawi.
Kutokana nilimwambia narudi, ngoja nikatafute wigi lingine. Akajua la anaenda kuletewa wigi wakati linanuka. Kwa hiyo akajua ni mambo mkide, kumbe nachukua gari basi Dar es Salaam mjini.
Mimi najaribu kujiuliza swali, mimi huwa naekaga mawigi mara kwa mara, naekaga makope lakini sio muda mrefu. Msichana ambaye anaeka kope anakaa nazo muda mrefu, wewe unamchukuliaje?
Unajua kuna watu wengine mazingira yao kwamba anaweza kapata, anategemea labda bwana mpaka nimpate mwanaume fulani ndio anipe hela, ni seti hivi ni seti hivi. Hasa kama leo nikiseti hivi au kesho kutwa nikitoa, afu yule mwanaume ambaye atanipa mipango sijampata bwana, au Samuel Eto'o hajatokea maeneo ya vipengele vyake, kayumba kule. Hakuna hela, inabidi zile aziweke kwanza. Labda kaambiwa Jumapili, afu leo ndo Jumatatu, inabidi zikomae zile mpaka Jumapili ndio zitolewe ziweke mpya. Na ukimweka mpya unajua utakuwa uamini au makeke yake. Anakuwa na makeke kichizi, lakini anajua da hizi tena mpaka Jumapili ijayo au Jumapili inayofuata. Yani kutokana na mazingira yake yale inambidi yani aishi kutokana na mazingira.
Sio wengine ni wavivu tu, naona uvivu, bwana mimi nimesuka jana tu kichwa kimeniuma, leo nikafumua, wiki hii nikafumua, maumivu bado ninayo. Nimesuka hii wiki ya tatu nikafumua, maumivu bado ninayo. Sio wengine ni wavivu tu wa kuhofia maumivu, labda wana hela au wana wanaume ambao wanawapa hela kila wiki.
Wapo watu kama hao unaosema wanawake kama hao wapo. Yaani mtu anavyotaka yeye, akimwambia bwana mimi nataka leo nisuke hivi, kesho nisuke hivi, wapo. Na kweli anaweza kawa hela anayo na nini, lakini akajisikia uvivu, lakini haiwezi kufika ile too much mpaka ikawa harufu nini, haifiki hivyo.
Wewe kama mwanaume, changamoto ipi sana ya urembo inakukwaza kwa sisi wanawake, hasa wanawake wa huku, kwa sababu sisi huku Uswahilini sometimes tunajipakaga mapoda, sio ya nchi hii.
Ndio. Mimi bwana kuna vitu vinanikwaza sana. Mimi kwanza napenda mwanamke mwenye natural yake yani. Au sio bwana? Asiwe na mambo mengi. Kujikoboa mara kapaka leputi kama gari limepigwa misasa nini yani leputi nyingi ndio ngoma unaona mpya. Au kama vile puti si naona hiyo gari zile zikipigwa pigwa zikigongwa gongwa na wanakaga wanajaza jaza puti nini?
Ripoti ndo nini tena?
Alafu wanasugua sugua ngoma akipiga rangi ujue mpya. Namba D kumbe namba A. Sasa unajua sasa mtoto unajua akiwa kama mazingira kama yale, mimi mwenyewe binafsi yangu nakuwa nivutii. Kwa sababu kama hapa unajua inakuwa mambo hayo kama vile Dege Beach. Si unajua mambo ya Dege Beach yale kila mwisho wa mwaka alikuwa anakuwa na ile sikukuu zaidi zile watu nakutana Dege Beach huko. Sasa Dege Beach unajua usiku kunakuwa gari sio mchezo, unakuta mtoto kajilemba nini asubuhi unajua mtu hata chai umnunulie. Sasa si usiku umemkuta mtoto kapendeza kajipodoa nini kumbe asubuhi bibi.
Kama ulivyosikia ndugu zangu jamani, huu ni msimu wa joto na hizi changamoto za urembo ndugu zetu ni mawigi, makope, makucha, wengine wanakufa na fashion makoti kama tuko Arusha. Subscribe YouTube channel upate kuiangalia vizuri Mgundini kwa urefu. Mimi toka Mshange, bye.